Mashindano gani?
Hayo.
Hayo achana nayo, sisi tunamtaka tarehe 1.
Ah, umefikia huko.
Yaani wao walichokuwa natuchukulia poa, sasa wameona cha moto. Mimi nimefurahi sana, cha kwanza leo kupata matokeo, pointi tumelingana na nyuma mwiko.
Naye okay.
Wao wana 5, sisi tuna 5.
Lakini bado ana mchezo mmoja mkononi.
Kesho wanapigwa.
Na nani?
Wanafikiri nani yani nani ambaye anaweza akamfunga nani?
Yes,
JS Kabylie, eh. Kuna timu gani hiyo? Utopolo hawana Pacome. Sasa hivi kuna Anicet Oura
Eh?
ambaye alikuwa anamweka benchi Pacome.
Kaja Tanzania hapa.
Sasa usilinganishe sasa hivi Pacome na Anicet Oura, wakome kulinganisha.
Eh?
Yaani wakome kulinganisha. Hii ndio Simba tulikuwa naitaka. Nashukuru sana kwamba usajili uliofanyika dirisha ndogo imelipa. Sasa tunawataka hao. Hao ndio si walikuwa wanatuona sisi, wao walikuwa wanaona sisi mteremko, wao wanaona walikuwa wanatudharau.
Tarehe 1 Simba eh.
Sasa tunawataka tarehe 1.
Yanga wale wale waliofunga mara 5.
Hao Utopolo nyuma mwiko tunawataka tarehe 1.
Leo amewatumia zawadi ya Valentine wakwambia mai wetu tulia kama ulivyo.
Basi aje, sisi tunamsubiri. Sasa tuone nani mai wa mwenzake. Sisi tunamsubiri sasa aje.
Tumtumia zawadi ya Pasaka yeye. Yeye
Wini, unajiamini kwa sababu gani?
Sasa tuna timu nzuri, kikosi.
Boxing Day
Mimi ndio maana narudia kwamba kikosi ambacho kimesajiliwa dirisha dogo kimelipa.
Eh. Mnaanzaga hivi hivi lakini mwisho wa siku mnageuka.
Hiyo safari hamna kupoa.
Eh.
Safari hamna kupoa. Huyu ndo mimi namtaka.
Tarehe 1 hiyo.
We, huyu ndo tunamtaka sisi sasa hivi. Tudili naye 100%.
Umeridhishwa 100%.
Kwa performance hiyo nimeridhika
Muhindi, kwa namna unavyoongea hivyo inaonyesha dhahiri kabisa wakina Kibu Dennis walikuwa wanachelewesha hii Simba ambayo mlikuwa mnaitaka.
kabisa. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Walikuwa wanatuchelewesha, lakini kikosi kimeboreshwa na wachezaji waliouzwa kutokana na kile kipato tuliopata tumewaleta hao
Kwa hiyo unataka utuhakikishie kwamba msimu huu kombe mnao?
kabisa kabisa. Yaani hatuwezi kukosa kombe mwaka huu. Tunalibeba ligi kuu na FA. Hifadhini maneno yangu.
Eh.
Tunalibeba NBC na CRDB.
Hapo Young Africans wako wapi hapo? Inabidi tuulize kidogo.
Wako wapi? Ndio watakiona kwamba tutawapoteza vipi hapo.
Hapo Young Africans.
Lakini kumbuka ndio bingwa.
Tarehe 1 ndio watapotea.
Lakini kumbuka ndio bingwa mtetezi.
Sasa mtetezi kwa mtetezi. Sisi pia tulikuwa mabingwa miaka 4. Sisi hatujachukua ubingwa miaka 4.
Sasa unamtamani vipi mtu aliyekuchapa mara 6?
Sasa mara 6 sasa si vifigisu hizo.
Sasa
Eh?
Hayo tuyaache sasa.
Mwindi kwamba hamkuwahi kufungwa kihalali.
Hayo tuyaache. Nani? Ndio maana yake. Hayo tusiongee, tumeshaongea sana.
Kihalali kwa mechi moja
Hayo tusiongee.
Mwindi, usajili unaosifia umefanyika na viongozi, ni wazi sasa kwamba wamefanikiwa kwa lengo hilo.
Tumeshaongea sana. Naam, sijakuwa.
Wachezaji wote katika klabu wanasajiliwa na uongozi, kwa hiyo ni wazi kwamba uongozi kwa namna hiyo wamefanikiwa katika engo hiyo.
Ndio, si mwekezaji ndio amesajili. Imelipa. Mwekezaji ndo kasajili, narudia. Alafu waandishi nawaambie ni kitu kimoja.
Wakishirikiana na uongozi.
Wauze wachezaji wasajiliwe.
Hebu waandishi nisikilizeni hiyo. Sisi tunataka transformation iishe. Transformation ikamilike.
Wewe unamjibu nini tajiri?
Ndio tufanye madudu mengine hapo. Yaani sisi tutakuwa tishio Afrika. Sisi tunatoa salamu na tunamwomba mwekezaji wetu amwangukie hata rais, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, aongee naye kwamba kama kuna watu wanakwamisha, aonane na rais na hiyo transformation ikamilike. Mnajua transformation ikikamilika, yani Simba itakuwa ya balaa ya moto. Hapo watakuja hata Ronaldo kuichezea Simba. Transformation ikamilike. Sisi letu ni moja tu. Na huo ujumbe nawatumia viongozi wangu kwamba kamilisheni transformation.
Ronaldo
Hiyo miaka 9 basi imetosha. Tunataka transformation ikamilike.
Mwindi transformation ilikwamishwa na
Unawaambia nini sasa watu ambao wanaenda against na nyinyi?
Sisi wenyewe kwa upande wa wanachama, niwe mkweli, sisi upande wa wanachama ndio tunakwamisha transformation.
Ambayo hapo lawama mnamtupia
Ni mwenyekiti wetu ndio anakwamisha hiyo transformation, inakwamishwa na sisi wenyewe. Lakini leo mwekezaji anataka hata leo transformation ikamilike, aweke hela yake, afu uone balaa linalotokea hapo. Angalia wachezaji wanakuja hapo, atapotea Utopolo na yoyote yule katika Afrika.
Unayatupa maneno.
Huo ndo nakwambia ukweli.
Muhindi, nini kinakupa kiburi namna hiyo?
Unajua waandishi, nasema hivi kwa sababu gani? Nikuambieni kwamba transformation ikikamilika, mwekezaji atawekeza hela, anaweza hata akapata mkopo. Transformation ni kitu muhimu sana kukamilika. Ndio maana wakati unajua sisi hatukatai kusajili wanachama wapya, hatupingi hilo kitu, lakini huwezi ukasajili wanachama wapya kabla transformation haijakamilika. Tunadanganyana wana Simba, hatutaki kudanganywa sasa hivi. It's too much, hatutaki. Kamilisheni transformation, anzeni usajili wa wanachama wapya, lakini msitudanganye kukaa kwamba eti mnataka kusajili wanachama wapya wakati transformation haijakamilika.
Wakati mnaelekea kwenye mabadiliko huko na nyinyi jisajilini. Klabu inaingiza hela huku mnaelekea kwenye mabadiliko.
Sawa, mabadiliko ndio hayo tunataka yakamilike, mwandishi, ndio hayo tunayotaka sisi, kwamba huo mchakato uishe.
Sawa
Leo miaka 9 tumesubiri, tumechoka.
Okay.
Sawa Muhindi,
Kwa sababu najua transformation ikikamilika, hao walikuwa wanapiga, hawatapiga tena. Huo ndio ukweli
Kwa hiyo Muhindi unataka kusema Simba hii ya sasa hivi ni Simba ambayo ikitaka kucheza unatoka na ndizi nyumbani unaenda uwanjani kujibweda tu.
kabisa kabisa, hamna wasiwasi, hatuna pressure, tuna timu tunayo kweli.
Huna wasiwasi, huna pressure.
Mimi narudia, usajili wa dirisha dogo limelipa, lakini kilio chetu wana Simba, kilio chetu ni nini? Transformation ikamilike. Hebu ongeeni kwa sauti, hebu ongeeni, transformation ikamilike, transformation ikamilike.
Hiyo inaeleweka hiyo. Hiyo inaeleweka, transformation ikamilike.
Hebu ongeeni jamani,
Inaeleweka hiyo.
mchakato ukamilike
Mchakato ukamilike.
Ujumbe umefika.
Tunafanya
basi.
Sawa, Muhindi, tuzungumze kidogo.
analysis ya kila mechi sisi.
Mtani kesho ana jambo la muhimu sana.